Jarida la Forbes limetoa orodha ya majina ya watu matajiri zaidi duniani ambao walikwisha kufariki dunia lakini wanaendelea kuingiza mkwanja. Limetaja orodha ya majina 13 ya watu maarufu zaidi ambao wanaendelea kupata fedha wakati wao hawapo duniani. Miongoni mwa watu hao wamo wanariadha, wasanii, wachekeshaji, waandishi ambao hawako tena katika ulimwengu huu na tayari wamefariki dunia, lakini wameendelea kuingiza fedha. Orodha hiyo inawaonyesha Junior Tolkien ambaye alifariki mwaka 1973. Huyu ni mwandishi maarufu zaidi katika orodha hiyo. Tolkien ambaye aliandika riwaya maarufu kama vile Lord of the Rings pamoja na The Hobbit. Tolkien ni profesa kutoka chuo kikuu cha Oxford. Alifariki dunia mwaka 1973, lakini mapato yanaendelea kutiririka kutokana na haki miliki za filamu, katuni na riwaya nyingine. Mwingine aliotajwa hapa katika nafasi ya pili ni Kobe Bryant, aliyekuwa mchezaji wa vikapu. Huyu hisa zake katika kampuni ya vinywaji vya michezo ya Body Armor zilinunuliwa na Coca-Cola kwa dola milioni 400. Bryant alifariki huko Santa Monica, California mnamo Januari mwaka 2020 baada ya ndege aliyokuwa akisafiria kuanguka. David Bowie, huyu ni msanii maarufu, yuko katika nafasi ya tatu ambapo mpaka sasa anamiliki dola 250. Sasa itakuwa ni familia yake hiyo. Michael Jackson nafasi ya nne akiendelea kuingiza mkwanja. Nafasi ya tano ni Juan Gabriel, huyu ni msanii wa kuimba kutoka Mexico, na huyu akiwa ndo nyota pekee ambaye ametajwa kutoka Amerika ya Kusini. Sasa listi ni ndefu, lakini angalau hawa ni watano katika wale ambao wametajwa kuingiza mkwanja huku akiwa hawapo duniani. Una chochote cha kusema? Basi weka komenti yako hapo chini.